Delivery.
Kazi ya ubodyguard bwana ni ngumu.
Additionally, the implementation of the e-justice system has digitized case management and streamlined processes, solidifying the judiciary's role as a bulwark of Ghana's democracy and development.
Kama unavyoona huyu ni bodyguard wa rais wa Ghana. Lakini kuna tukio ambalo lilimtokea hapa. Hebu angalia kwa umakini. Alianza kwa kuyumbayumba, mara ghafla watu wakashangaa ameanguka chini.
Moreover, the Law House, a modern facility for the Office of the Attorney General, has now been completed.
We angalia tu kwa umakini hapo. Huyo anayumba na mara ghafla tu, mara ghafla akajitahidi, mara kaenda chini.
Mr. Speaker,
Rais anashangaa bodyguard ameanguka, watu wote wanashangaa, wanashangaa bodyguard ameanguka. Utashangaa kiukweli. Ukiwa kama rais, unaona rais ameacha kuhutubia, inabidi aanze kuangalia nini ambacho kimetokea, kwa sababu ukiwa hapo kuna wasiwasi unakuwepo kwamba wamemtungua, amepigwa na nini na risasi ama vipi. Unaona rais anahamaki, nini kimetokea, nini kimetokea hapa? Walinzi wengine, lakini pia viongozi wengine, kama unavyoona rais alikuwa akihutubia. I think hii ilikuwa ni bunge, ilikuwa kwenye bunge, nafikiri ni bunge la Senate, nafikiri ilikuwa kuna kitu anajaribu kukitolea hotuba hapo. Mara ghafla mlinzi anaanguka. Ukiwa kama rais, nini utawaza? Nini utawaza? Ni njaa kwamba hali ni nini? Ni sumu, ni ugonjwa? Lakini kabla ya kuanza kulaumiana, unaona hapo kuna kitu watu wanajaribu kulaumiana hapo. Ukiangalia watu wanajaribu kulaumiana, lakini pia inaonekana bado sijafuatilia sana chanzo, lakini bado pia sijafuatilia sana baada ya mlinzi kuanguka nini kilitokea, alifariki jumla ama nini kilitokea. Naona hapa watu wanajaribu kuhamaki, wanahamaki, inaonekana ni si jambo zuri. Kiukweli kabisa kwamba pamoja na yote, lakini kazi ya ulinzi ni kazi ngumu sana. Wanasema unapoona hatari mbele ya rais, hata kama risasi ilikuwa imwangushe, risasi ilikuwa imkute rais, inabidi wewe sasa ukinge kifua ufe wewe, rais apone. So hatuwezi kujua za ndani nini kili happen, ni sumu, ni njaa, ni nini. Najua kabisa kwamba kuna sheria za kazi kabla watu hawajaenda kazini, nini kinatakiwa kifanyike, lakini yawezekana maybe tu alipatwa na ugonjwa wa ghafla. Ukiangalia pia huyo mlinzi wa president wa Ghana, unaona ni mtu mzima, mtu mzima, so tunaweza tukasema kila kitu, lakini kama unavyoona utaratibu kwamba bodyguard akishapata matatizo, kuna bodyguard wengine wanachukua nafasi yake na mambo yanaendelea. Lakini hapa kuna mtafaruku, kuna mtafaruku na kuna taharuki iko hapa, kuna taharuki iko hapa. Kuna taharuki iko hapa na inaonekana ni kama watu wanalaumiana. Sasa sijajua wanalaumiana kwa sababu ya nini. Rais amekatisha hotuba. Rais amekatisha hotuba. Inaonekana tukio sio zuri, anabebwa, amechukuliwa hapo na maofisa wa jeshi na bodyguards na nini. Kwa hiyo nini kinafanyika? Basi inabidi tu rais aendelee na nini, na hotuba. Inabidi rais aendelee na hotuba. Lakini ukiangalia rais wa Ghana hapa kuna kitu amesense. Kuna kitu amesense, yani hata ukimwangalia usoni unaona unaona hii si hali ya kawaida.
Honorable members, honorable members, please,
Kuna jambo si la kawaida. Na jambo si la kawaida. Lakini anajikaza, kisha inabidi aendelee na hotuba na kuendelea kuhutubia. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Ukiwa bodyguard inabidi ukubaliane na kila kitu, ujitoe kwa nguvu kila kitu.
let's have some order and let's continue with the business.
Hawa watu kwanza wanafanya kazi ngumu sana.
Your Excellency, you may do so now.
Ujue mahali popote rais yupo wapo, wana masaa machache sana.
thank you very much, Mr. Speaker. Apologize.